Muislamu anaruhusiwa kumiliki mbwa katika haja. Kuna haja tatu. Mambo matatu haya Muislamu akiwa nayo, akihitaji mbwa kwa ajili ya moja kati ya haya, anaruhusiwa kumiliki mbwa. Nje ya hapo Muislamu haruhusiwi kuwa na mbwa. Jambo la kwanza ni ulinzi. Muislamu akihitaji mbwa kwa ajili ya ulinzi, anaruhusiwa kumiliki mbwa. Jambo la pili, kwa wale wachungi wafugaji wale, anahitaji mbwa kwa ajili ya kumsaidia kuchunga wanyama wake maporini, anaruhusiwa kumiliki mbwa kwa ajili hiyo. Jambo la tatu, Muislamu anaruhusiwa kumiliki mbwa kwa ajili ya uwindaji.